Oh, oh yeah. Oh, oh, oh. Nilijaribu kukuuliza kosa langu nini, kinywa kikawa kizito kusema. Na moyo wangu umeshaumia, nitafanya nini? Ushanimeza ukanitema, ukaribu wangu kwako ulishanifanya nikuzoee. Nilikupenda sana, kwenye mwili wangu malikia niliruhusu utawale. Eti leo sina maana, nini shida? Ah, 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 ah. Nini shida? Ah, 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 ah. God, please have mercy on me. When I'm trying to recovering, I know everything's
Nisiwe mnafiki, labda hii niichukulie kama homework. Yeah, niende nikaifanyie kazi kwa sababu kiukweli mimi I always don't put myself in a competition. Yeah, kwa sababu na hii imenifunza kulingana na kwamba natakiwa nifanye mimi because what I know ni kwamba nobody can do me. Yani hivyo, na mimi siwezi kufanya kila anachofanya msanii mwingine yoyote. Unaona kwamba na hii ni baada ya mimi kwenye mashindano, sifa hata yale mashindano ni uniqueness. Wao wenyewe majaji ndio walikuwa wanasema hivyo, na mwisho wa siku ndio maana nikawa mimi ni mshindi. So imenijenga kwangu mimi kuamini kwamba nobody can do me and ni mimi. Hata my music huwezi kufananisha na muziki mwingine wa mtu mwingine yoyote.
But sure, I love you baby, the baby to the sun. I say umepanda gredi na ni mzuri si utani. Sikuachiwa niwe maybe nikukose maishani. Penzi letu zito hatani, halipimi kwa mizani, yeah. Yelele mama wo, yeah, yeah. Did you dance? Yelele mama wo, yeah, yeah.
Kiukweli unapokuja kumuulizia Mayunga atajiweka nafasi gani, kiukweli ukiwatoa hawa watu wawili naweza nikasema najiweka nafasi ya tatu, lakini nafasi ya tatu kwa muda mfupi tu. Hapo mbeleni tutakuwa tunapambana katika swala zima la kuwania nafasi namba moja, kwa sababu hicho ndio kitu ninachopenda. Napenda sana kuwakilisha nchi yangu kimataifa sana, napenda sana yani, hicho ndio kitu ambacho, na ndio maana ndoto yangu kama nilivyokuambia kwamba nitaka sana kuwa msanii wa kimataifa, yani nisiishie tu hapa. Na ndio maana kwangu mimi napoona kuna watu wanaiwakilisha Tanzania kwenye sehemu fulani, navutiwa na nawapa pongezi sana. So ukimtoa bwana Nasibu Abdul, ukamtoa bwana Ali K, anafuata Mayunga hapo.
Mina wewe nice couple, yeah. Mina wewe double double. Ale nice na yeah, nice hakuna ale nice na yeah, nice hakuna kokoro. Ah, hakuna kokoro.
Kiukweli nini shida inaweza ikawa na asilimia kama 50 ya ukweli wa wimbo huo, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ameshawahi kutoka salama katika mahusiano yoyote. Kwa hiyo unakuta katika mahusiano kuna ups and downs siku zote, lakini the main reason nikaimba huo wimbo pia ni kuwakumbusha watu, sio tu kwa ajili ya kuonesha nani mwenye makosa au kwa nini wewe umwambie shida mwenzako. Yaani ningekuwa na uwezo wa kubadilisha title ya ule wimbo, ningeuandika share baada ya kuandika nini shida.
Kwa sababu nini shida? Ina maana unauliza tatizo ni nini, unataka kujua. That means mwenzako ashei na wewe. Laiti angekuwa anakwambia kitu gani ambacho kimekufanya yeye awe vile, huenda labda hujui, kwa sababu wewe ni binadamu, sio kila kitu unapatia. So katika hii ngoma niseme uongo, mistari ambayo sehemu ambayo naipenda sana na ndo kiini cha wimbo ni pale ambapo namwambia kwamba ukaribu wangu kwako ulishanifanya nikuzoee. Kwa nini hapo? Kwa sababu siku zote kitu kinachoumiza zaidi kwenye mapenzi ni mazoea. Bro, ile kitu inakuwa ina stick kwa muda mrefu sana. Ndio maana pale nikawa tu nimeimba kwamba ukaribu wangu kwako ulishanifanya nikuzoee, mimi nilikupenda sana, na kwenye ngome yangu malikia niliruhusu utawale, eti leo sina maana.
Nini shida? Nini shida? God, please have mercy on me. When I'm trying to recovering, I know everything's gonna be alright. Kama samaki majini, chozi langu bila thamani, nikilia hawezi ona. Ukaribu wangu kwako ulishanifanya nikuzoee.
Well, kikweli ni kwamba tunachotakiwa tujue ni kwamba kama msanii lazima, lazima uwe una elimu au kuna mwanzo wa wewe kujijenga au kujua wapi unatakiwa kutoka na wapi unaenda. Naweza kusema kwangu mimi ule mzigo ulikuwa ni mzito sana, nikimaanisha kwamba kwa nini ni mzito? Kwa sababu hata nyuma yangu sikuwa na watu ambao walikuwa sahihi kuweza kunisaidia mimi, nikimaanisha kwa hapa hapa Tanzania kwangu, nikimaanisha hata my management locally, umeona? Kwa sababu naweza kusema kwa kipindi hicho hata mtu ambaye nilimchagua kuwa manager wangu kwa haraka haraka ilikuwa ni my brother. Unajua ni vitu ambavyo vilikuja tu kwa haraka. So ndo maana naweza kusema kwamba bado najivunia kwa ile elimu ambayo nilopewa, kwa sababu ndio ambayo sasa naitumia kuweza kujenga njia yangu ya muziki, na ndio maana kwa sasa hivi sasa narudi kuweza kuweka sawa kwenye pale ambapo niliacha, kwa sababu najua huko mbele tayari nimeshajua njia ambazo tunaweza kuzifanya kwa kuweza kufanya muziki wetu, I mean muziki wangu uweze kufika mbali, kwa sababu connections zile ambazo niko nazo bado still niko nazo na bado zinaendelea kunisaidia. Kwa wanaoweza kuona wanaweza kuona, lakini pia vile vile kwa Tanzania kiukweli naweza kusema sina ile exposure kubwa, na ndio maana unakuta kwamba nahitaji vitu kama hivi, nahitaji support sana ya Watanzania, nahitaji pia kuwepo katika sehemu mbalimbali ambazo zitanifanya watu wengi wa Tanzania waweze kujua, kwa kuna wengine wanakuwaga hawajui kwamba Mayunga ni Mtanzania au sivyo, vitu kama hivyo unaona vinatokea. Kwangu mimi kidogo vinakuwa vinaleta picha ambayo tofauti, while mimi ni Mtanzania na vile vile wanatakiwa wajivunie Mtanzania wao. Kikweli kwa wenzetu wako hivi, kitu hakifanywi na mtu mmoja. Kwa mfano mimi naweza nikakupa tu Mfano wa hiyo wimbo ambao mimi nimeuimba Please Don't Go Away, ni wimbo ambao umeandaliwa na watu sio chini ya 4. Kwa hiyo unakuta ni kwamba kwenye production ila ni kwamba tu kila mtu anapewa nafasi yake. Kwa mfano ni mtu ambaye ni mzuri kufanya masuala ya sound, mambo ya kuingiza vocal atapewa nafasi yake. Mtu ambaye wa kuandika ni atapewa nafasi yake. Hivyo kwa hiyo ndio maana unakuta hata product inayokuja lazima iwe strong. Lakini pia vile vile sio tu hivyo, ni kwamba nilichokuja kugundua style ya kule ni kwamba kuna branch, yani ipo tu kabisa, yani ya mfano kama studio fulani unakuta ni nyimbo zipo zaidi ya 100, zaidi ya ngapi. Kwa hiyo wanapomwangalia tu bwana fulani hapa, hii inamfaa. Hata mimi huo wimbo nilichaguliwa, huwezi amini, aliyeimba alikuwa ni mtu mwingine, lakini unaweza ukasema ni kwamba yeye ndo alitakiwa aimbe, hapana, lakini kumbe imeimbwa ni special for me, ambaye yeye mwenyewe alikuwa ameimba ni Akon. Mkuta ule wimbo usharekodiwa kabisa. Sasa nikaa najiuliza mimi naimba wapi, kwa sababu nimeona kaimba kote. Kwa hiyo kumbe nilikuwa ni moja katika kitu kujifunza kwamba wenyewe ni wana system yao tofauti. Umeona nyimbo ziko tayari zimeimbwa, ila ndo unakuta unasikia. Mfano kitu ambacho nakumbuka pia ilikuwa nilisikilizishwa wimbo ambao anatakiwa kuja kuimba Lady Gaga, umeona, lakini ameimba mtu mwingine kabisa, umeona, lakini naambiwa huo wimbo ni wa Lady Gaga, umeona. Na kuna wengine tena nikasikilizishwa ambao itakiwa iwe ni collab ya Chris Brown na Akon, umeona, lakini huo wimbo wote umeshaimbwa na mtu mwingine, kwa wao ndo wanakuja kufanyaje. So nikajifunza tu kwamba kumbe hata na sisi tunaweza tukafanya hivyo.
No, I don't know. I know I love, I love, I love, yeah. I know, I don't know. Oh,
Actually nilikuwa na project mbalimbali ambazo nilikuwa nafanya, lakini tu nilikuwa nafanya business ya kuku. Nilikuwa na kuku wa kienyeji, nilikuwa na sehemu ambazo nilikuwa na supply kwenye hotels, kwenye supermarkets, kwamba ukihitaji kuku 100, kuku 90, 200, kuku 300, wengine wenye maharusi na nini. So na jimbo langu lilikuwa Singida, kwa ukihitaji kuku wa kienyeji sana tunampata mwanangu wa moto.
Don't need to fall in the trap of the devil, so we gotta fight till we get it right. You say I don't deserve a second chance. Same old cry when a girl's heart is broken.
Mina wewe nice couple, mina wewe nice couple, mina wewe double double, njoo to dance, hakuna kokoro. Mina wewe nice couple, oh, hey hey. Mina wewe double double, ale toko bina, hakuna kokale nice. Ah ah, hey, ah ah. Oh, it's your boy Mayunga right here. Eh bana, unaangalia The Next MVP. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanipata kwenye Instagram natumia Mayunga, lakini kwenye ile a ya mwisho ongeza na ingine, yani kwamba iwe Mayunga. Pale utanipata mimi. Lakini pia kwenye Facebook natumia Mayunga na Limi, utanipata hapo. Kwenye Twitter natumia Mayunga kama ya kwenye Instagram. Kwenye YouTube pia unaweza ukanipata natumia Mayunga kama kawaida. Ukienda pale utaona nimevaa suti yangu fulani hivi amazing. Yeah.
Oh yeah. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. And our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. Oh, 'cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh. Ooh. Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have given all my hours when I had the chance. Take you to every party, 'cause all you wanted to do She's dancing with another man. Oh, though it hurts, I'll be the first to say that I was wrong. Oh, I know I'm probably much too late to try and apologize for my mistake, but I just want you to know I hope he buys you flowers. Hope he holds your hand. Hope he buys you flowers. I hope he holds your hand. Do all the things I should have done when I was a man, and do all the things I should have done when I was a man. Do all the things I should have done when I was a man.